TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia TV yetu pendwa ya Rais TV Nuru ya Uislamu. Leo kunako tarehe 28 za mwezi wa Rajabu mwaka wa 1444 sawasawa na tarehe 19 za mwezi wa pili mwaka wa 2023, tumekuletea kile kipindi chako ambacho mtazamaji unapenda cha maswali na majibu, ambacho Rais TV Nuru ya Uislamu inatembea mitaani tofauti, inatembea quartier tofauti na kwenda kuuliza maswali ya kidini, na yule ambaye atakayeweza hilo swali kuna zawadi kidogo tu kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rais TV imemwandalia ndani ya hayo maswali. Akiweza swali hilo, basi anapata zawadi yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tutaanza hapa katika Masjid Nabawi, msikiti ambao uko Gitega, barabara ya 8, ndio ambapo leo tumekuja kufanyia kipindi chetu cha maswali na majibu katika TV yetu ya Rais TV. Na maswali ambayo leo tutakayouliza wala si mengi, bali kwa siku yetu ya leo tutaulizwa maswali matatu tu kabisa. Maswali matatu tu ndiyo ambayo maswali leo tutaulizwa, na yule ambaye atakayejibia zawadi yake ipo, zawadi yake ipo. Akiweza tunampa zawadi yake, na kama hakuweza basi atakuwa kushindia zawadi hii. Maswali hayo ni yapi? Swali la kwanza ambalo Rais TV imeandaa kwa Waislamu ambao wako katika mtaa huyu wa Gitega. Swali la kwanza, leo tuko tarehe ngapi za mwezi wa ngapi ndani ya mwaka wa ngapi wa Kiislamu? Alafu Rajabu ni mwezi wa ngapi katika miezi 12 ya Kiislamu? Swali kubwa ambalo leo la kwanza ambalo takalosimamia eko ni kuwa Rajabu, mwezi wa Rajabu ni mwezi wa ngapi katika miezi 12 ya Kiislamu? Jibu lipi? Tusubiri tuwaulize Waislamu ili tujue. Lakini jibu lake ni rahisi sana kwa yule Muislamu ambaye anasali mara 5 kwa siku. Jibu lake ni Rajabu ni mwezi wa 7 katika mwezi ya Kiislamu. Rajabu ni mwezi wa 7 ndani ya miezi 12 ya Kiislamu. Hilo ni swali la kwanza. Rajabu ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa 7 katika mwezi ya Kiislamu. Swali la pili, watu tunafanya ibada nyingi, tunasali, wengine tunachinja, wengine hata hivi tunaingia katika mwezi, tuko karibu na kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo pitafanyika ibada nyingi sana. Sasa ili mtu ibada yake ikubaliwe, kuna sharti mbili ili mtu ibada yake ifanye nini? Ikubaliwe. Hizo sharti ni zipi? Swali la pili ni sharti za kukubaliwa kwa ibada ni zipi?
Ndilo swali letu la pili la siku ya leo katika TV yetu pendwa ya Rais TV. Jibu rahisi, sharti za ibada ni mbili. Ya kwanza, ikhlasu nia, kutakasa nia yako. Leo watu wengi wanafanya ibada bila kutakasa nia zao. Watu wengi unamwona mtu yuko kwenye ibada anasema mashallah ule sadakta, lakini unakutana nia yake sio hiyo. Mtu anachinja anasema mashallah huyu amechinja kwa ajili ya Allah, kumbe nia yake ni nyingine. Sasa ili mtu akubaliwe ibada yake, sharti yake ili mtu akubaliwe ibada ni ikhlasu nia, kutakasa nia yake. Jambo la pili ni lipi? Ni kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila ibada utakayofanya, fuata mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallam. Ndio maana binadamu ambaye ni Muislamu anapaswa kumjua mtume wake Muhammad sallama, ajue maisha ya mtume wetu Muhammad sallama alishije. Na hilo ndilo swali la pili ambalo tutauliza. Sharti za ibada ni ngapi? Sharti za ibada ni mbili: ikhlasu nia, kutakasa nia, na ya pili ni kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la tatu ambalo kwa leo tutauliza ni swali gani? Swali lizuri sana. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na swaumu ya mwezi mtukufu ya Ramadhani ni ipi sunna na faradhi? Allahu Akbar. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ipi sunna na faradhi? Swali lizuri sana, lakini jibu lake ni lipi? Mpenzi mtazamaji, najua hata we hapo unajiuliza lipi jibu la hiyo swali. Jibu lake rahisi sana. Funga katika Kiarabu ndio ile swaumu, maana yake yote ni faradhi zote. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi, swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi. Sasa imetofautiana tu kwenye Kiswahili, lakini nina imani tutakosa wenye unaona, lakini tutawaona huko mbele. Hayo ndio maswali yetu ya siku ya leo. Swali la kwanza ambalo tutakalouliza, Rajabu ni mwezi wa ngapi ndani ya miezi 12 ya Kiislamu? Swali la pili, sharti za kubaliwa ibada ni ngapi? Zitaje. Swali la tatu, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni ipi sunna na faradhi? Endelea kuwa pamoja nasi. Kama unatizama kuanzia hapa, usisahau kuweka like, na kama una comment kidogo weka kwa ajili yake Allah, na usahau kufyonda subscribe ili endelee kufuatilia vipindi vyetu kila mara kila mara kila mara. Haya, asalamu alaykum wa barakatuh. Twende kwa pamoja ili tuweze kufanya nini? Kutizama ni yapi atakayojiri katika mji wetu huyu wa Gitega. Karibu katika kipindi chetu hichi. Wa hadha, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twende.
Salam.
Vipi hali? Kidogo tulikuwa na kipindi cha maswali na majibu, tunauliza swali la kidini, lakini ukiliweza zawadi kidogo tu, dakika tu ndogo tu, ndo unasikia sasa.
Swali gani?
Aya, inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaanza kipindi chetu na swali ambalo tuko nalo kwa siku ya leo, ndugu yetu, ni kuwa leo tuko mwezi wa ngapi katika mwezi wa Kiislamu?
Tuko mwezi wa Shabani.
Tunajua tuko mwezi leo, kwanza tuko mwezi wa Rajab. Tuko mwezi wa Rajabu.
Tuko mwezi wa Naam.
Sasa Rajabu ni mwezi wa ngapi katika miezi 12 ya Kiislamu?
Mwezi wa saba.
Mashallah, shukrani ustaz. Zawadi ipo, wallahi zawadi ipo. Swali la pili linasema hivi, tunafanyaga ibada, tunafanyaga ibada na hivi tutakwenda kufanya ibada.
Ni.
Sasa ili mtu ibada yake ikubaliwe, zipi sharti za mtu kubaliwa ibada yake?
Yaani zote Kwa idadi au
Sharti za mtu kubaliwa ibada yake ni ngapi?
Yani cha kwanza, yani aswali kwa kujiamini, yani kwa kujielewa, yani anaweza yani anajua nguzo zote za swala.
Kwanza tukumbuke ibada sio swala tu. Ibada ziko nyingi, kuchinja ni ibada, yani ibada ziko nyingi. Sasa sharti za mtu kubaliwa ibada yake ni ngapi?
Ibada yoyote au ya kusali,
Ibada yoyote, sharti ya mtu kubaliwa ibada yoyote.
Yani kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Aha.
Kingine,
Naam.
fanya ibada gisi Mtume alivyozifanya.
Mashallah. Swali mbili zote ameziweza. Tunakwenda katika swali la tatu ambalo ndio la mwisho, akiliweza zawadi yake anaipata kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la tatu ni aje sasa? Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ipi sunna na faradhi?
Yote ni faradhi.
Allah Akbar, takbir. Mashallah. Sheikh wetu, ningeomba kajina kako kwanza.
Itwa Sabiyezi Abdillahi.
Abdillahi, mashallah, mashallah. Sheikh wetu ameweza maswali yetu jinsi ni matatu. Swali la kwanza kama kawaida ni vile vile jinsi alivyolijibu. Leo tuko mwezi wa Rajabu ambao ni mwezi wa saba, na swali la pili, ili mtu akubalie ibada yake ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutakasa nia yake, kufanya kitu kwa ajili ya Mola wake, na jambo la pili ni kumjua mtume, kumfuata mtume au kufanya kama jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya. Na ya swali la mwisho zote ni faradhi. Mashallah, Sheikh wangu, na zawadi yako hii hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akulipe kila la khairi. Unasemaje kwa Rais TV ambayo inakwenda inauliza haya maswali, au unaweza kuambia wengine ambao wataweza wakaulizwa hizi swali?
Yani Rais TV kama kawaida, Mungu ajalie yani ifike mbele, yani watu waifuatilie kwa wingi mpaka dunia nzima, yani wote waifuate kabisa, juu inatia nguvu nyingi kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah.
Kwa hiyo Warundi waisapoti sana ili endelee kusonga mbele. Na kitu kingine, ule shehe wangu ule namjua ule, kuna group moja hivi anasomesha mo Qur'ani, na Allah amzidishie elimu na mpandile kifua.
Amin. Aya, inshallah Sheikh wetu Abdullah, tuko pamoja, na ukitaka kutizama yote haya ni Rais TV Nuru ya Uislamu, ndani ya YouTube utayakuta.
Rais TV naikubali sana. Yani isapotiwe kabisa. Allah awajalie watumishi wote ambao wanatumika mu Rais TV.
Mashallah. Naam.
Amin.
Haya, inshallah endelea kwa pamoja nasi, tutaendelea na yale yale maswali yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Vipi hali Sheikh wangu? Salama ndugu yangu. Tulikuwa hii unayoona ni TV yetu pendwa Rais TV. Leo imetembelea katika Masjid Nabawia hapa Gitega. Tulikuwa na maswali kidogo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungependa kuuliza. Na imani unakuja kuswali, ili swala yako ikubaliwe pinahitaji sharti ngapi? Ili swala ya mtu ikubaliwe ni sharti gani ambazo zinahitajika?
Bo, sharti ya kwanza unatia nia, kwa sababu nia ndio kila kitu.
Naam.
Alafu unaenda unakashika udhu, unaenda unashika udhu. Baada ya kushika udhu unaelekea msikitini.
Mashallah. Alafu tuone nini swali leo, tuko mwezi gani?
Tuko mwezi wa Rajabu,
Rajabu ni mwezi wa ngapi?
mwezi wa saba.
Aya, inshallah. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ipi ni suna na ipi ni faradhi?
Saumu wa mwezi wa Ramadhani ni faradha kwa kila Muislamu.
Na saumu ya mwezi wa Shawwal ni sunna.
Msikilize. Funga ya mwezi wa Ramadhani na saumu ya mwezi wa Ramadhani ni ipi? Ni ipi sunna na ni ipi faradhi?
Mbo faradha njo Ramadhani. Ukifunga Ramadhani njo unafanya faradha. Hii ni wajibu kwa kila Muislamu.
Aya, shukrani shekhe wetu. Tukasali inshallah. Aya, tumemsikia ustazi wetu lakini hajapatia baadhi ya maswali. Allah amjalie elimu inshallah, na tutaendelea kutufuatilia ndani ya Rais TV. Usisahau kuweka like, comment na subscribe kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tulikuwa na maswali machache tu kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si mengi, ni maswali matatu. Ukiyaweza zawadi yako unapata. Swali la kwanza ni leo, siku ya leo tuko ndani ya mwezi wa Rajabu. Rajabu ni mwezi wa ngapi?
Rajab ni mwezi wa tano kwa lugha ya wanani,
Ndio. Nini nikuuliza, Rajabu ni mwezi wa ngapi katika miezi 12 ya Kiislamu?
miezi 12 ya Kiislamu. Yaani Rajabu ni mwezi wa tano katika miezi ya Kiislamu.
Haya. Haya. Swali la pili, mtu anapofanya ibada, mfano kama hivi unatoka kusali,
Naam. Naam.
Sasa ili ibada yako ikubaliwe, kuna sharti. Nitupe sharti za mtu kubaliwa ibada yake. Ni ngapi sharti za mtu kubaliwa ibada yake?
Sharti za kukubaliwa ibada. Sharti ya kwanza usifanye dhambi. Sharti ya pili ni kusali sala tano za Uislamu, yaani usali vipindi vitano. Kipindi cha kwanza cha alfajiri na mpaka kisimaliza magharibi. Unaona?
Na tunaenda kusali la tatu.
Naam.
Swali la tatu nalo, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na swaumu ni ipi suna na ni ipi faradhi?
Saumu ipi na suna ipi?
Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni ipi sunna na ni ipi faradhi? Ndio swali hilo.
Yaani hapo unanichanganya kidogo hapo. Na hapo unanichanganya kidogo.
Ndo zinaitwa sasa chemsha bongo, maswali na majibu. Maswali na majibu. Na jina lako?
Naam. Mimi Juma.
Juma. Mashaallah. Na tumemsikia Juma. Naona hakuelewa swali letu la mwisho.
Ramu.
Funga mwezi mtukufu wa Ramadhani na swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ipi sunna na ni ipi faradhi?
Na suna na faradhi yote ni mamoja. Ya unaona. Yaani unapofunga na maanisha usali mafungo zote ili ukubaliwe kwa somo yako.
Haya, inshallah. Shukrani mzee wetu. Ukitaka kuyatizama haya, ingia ndani ya YouTube, andika Rais TV Nuru ya Uislamu, utapata kipindi chetu.
Naam.
Shukrani na asante kwa kutusikiliza na kukubali maswali kama haya.
Naam.
Haya, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu mimi wananiita Ustadh Abdul, sijui wanaweza kuwa nakuita nani?
Na mimi jina langu wananiita Ahmad.
Mashallah, Sheikh wetu Ahmad. Hichi ni kipindi cha maswali na majibu ambacho leo kimekuja kutembelea mji wa Gitega hapa. Sasa tulikuwa na maswali matatu tunakuuliza, ukiyaweza zawadi ipo. Swali la kwanza, leo kwa leo tuko ndani ya mwezi wa Rajabu. Tuko ndani ya mwezi wa Rajabu. Sasa je, Rajabu, swali hilo, Rajabu ni mwezi wa ngapi ndani ya miezi 12 ya Kiislamu?
Rajabu ni mwezi Ni mwezi wa pili.
Sijogopi, sijogopi inshallah. Katika dini hamna kuchekana. Unasotoa alafu baadaye tunafundishwa inshallah. Swali la pili ni tuna imani tumeweza kusali sharti za ibada. Ili mtu ibada yake ikubaliwe, ili mtu ibada yake ikubaliwe kuna sharti. Ni zipi hizo sharti?
Unapashiwa uangalie kibla. Kibla.
Sio kusali, ibada, kufanya ibada.
Kabla ya kufanya ibada unapashiwa usome dua.
Dua gani?
Dua gani?
Watuambia kabla ya kufanya ibada inabidi mtu aombe dua, na sisi ndo tungekuomba hiyo dua.
Bismi rabbika Allahumma wa bihamdika wa tabaraka.
Haya, haya. Shukrani ndugu yetu. Allah akulipe kila la khairi. Haya, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa Rais TV, tuko pamoja na kijana wetu hapa alhamdulillah. Acha tumuulize. Assalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Tamim Abubakar.
Mashallah. Sasa tulikuwa na swali, ukiweza unapata zawadi yako. Sawa. Allah yuko wapi?
Mbinguni.
Allahu Akbar. Wazazi wako, baba yako na mama yako na Mwenyezi Mungu, yupi ana nguvu? Nani mkubwa?
Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar. Takbir. Kwa nini? Tupe sababu.
Kajuu Mungu amewaumba wabibi zetu na wamama zetu.
Allahu Akbar. Takbir. Zawadi yake anapata insha Allah. Zawadi yake anapata. Haya, shukran kabisa. Haya. Haya, unasemaje kuhusiana na kupata hiyo zawadi? Au basi unaweza ukawaambia nini wengine vijana wenzako?
Kajuu tunajifunza masomo ya Qur'an.
Haya, inshallah kijana wetu kidogo Allah amlipe kila la khairi mashallah, na ameweza swali lake na zawadi yake hii hapa ameipata insha Allah. Endelea kuwa nasi, afungua uhakikisho wasemie fungua. Haya. Haya, imo hayupo.
Imo.
Haya, inshallah. Shukran kabisa. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Itabidi tumalize kipindi kwa siku yetu ya leo. Tutamalizia kwa mtu wa mwisho. Tutafute mtu wa mwisho ili tuweze kumalizana naye kipindi chetu cha leo insha Allah. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kijana wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Kwema.
Tunamalizia kipindi kwa kijana wetu. Acha tumalizie kipindi kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naitwa Abdul, sijui unaitwa nani?
Jibril.
Jibril, mashallah. Tuna maswali matatu. Maswali matatu. Utakapoyaweza unaondoka na zawadi yako. Sawa. Swali la kwanza ni aje? Swali la kwanza, na imani tunajua kwa yuko kuwa tuko ndani ya mwezi wa Rajabu. Mwezi wa Rajabu ni mwezi wa ngapi katika dini? Ni mwezi wa ngapi katika miezi 12 ya Kiislamu?
Ni mwezi wa saba katika miezi ya Kiislamu.
Ni mwezi wa saba.
Ni
Mashaallah. Alafu swali la pili, kila mtu anayefanya ibada, kila kiibada ina sharti zake. Sasa ili mtu akubaliwe ibada yake,
leo
leo ni tarehe ngapi? Leo tujue leo ni tarehe ngapi?
za Kiislamu 28 mwaka wa 1444.
Mwaka wa ngapi? Mashallah, mashallah. Sasa tunauliza swali, Ili mtu akubaliwe ibada zake kuna sharti. Sasa hizo sharti ni zipi?
Sharti la kwanza ni kutafuta udhu kwanza, kwa sababu hauwezi ukaswali kabla huna udhu. Alafu sharti la pili ni kuswali yani raka zako zote unazikamilisha bila kunania hata na raka moja kuruka hata raka moja.
Kijana wangu, hatua kwenye swala, sitasema sala, hapana, nasema ibada. Ibada, kuchinja ni ibada sana. Kuchinja baka utawadhi na haya, kuchinja ni ibada, yani ibada. Sasa ili mtu akubaliwe ibada yake inaomba nini?
Ili mtu akubaliwe ibada yake, inaombwa kufanya ibada na moyo mmoja na kumtukuza Allah, kwa sababu tukufu ni wake yeye Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine kama sio yeye Mwenyezi Mungu.
Kimoja umejitahidi, lakini bado cha pili tu ndio hujapata, kutumika kitu kwa ajili ya Allah. Cha pili
Kutoa zaka.
la la hapana.
Cha pili,
Aya, twende kwenye swali la tatu. Swali la tatu, funga mwezi mtukufu wa Ramadhani na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni ipi sunna na ni ipi faradhi?
sunna ni katika faradhi
Kati ya hizi mbili, nani funga mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
ni swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Ndio.
ndio faradhi.
Au funga.
Kufunga ni swaumu. Kufunga ni sunna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mashallah, tulikuwa pamoja na kijana wetu, na leo ndio tunamalizia hapa kipindi chetu cha maswali na majibu. Amejitahidi kijana wetu, anastahili kupewa pongezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri. Na zawadi yako kijana wetu ni hii hapa. Hakikisha kama ipo, alafu utatuambia. Tizama, utatuambia kuwa ipo au haipo. Mashallah, ipo hama. Mashallah. Na hichi unasemaje kuhusu zawadi hiyo?
Nashukuru sana na nashukuru nyie ambaye mlionioji, pia namshukuru na Allah.
Mashallah, mashallah. Utaambia wazazi au watu wa kaka zako ya kuwa wakitaka kutizama kufuatilia mambo yetu waingie ndani ya TV yetu ya RAIS TV Nuru ya Uislamu kwenye YouTube, wataona nafasi nyingi tulikwenda tunahoji, nawe pia watakuona kwenye YouTube kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Haya, inshallah tutazidi. Na leo kipindi chetu cha maswali na majibu tunafungia hapa Gitega, ambapo leo tulikuwa tumekuja kuuliza maswali kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamalizia kwa kijana wetu huyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.